Sasa kama wakati wa Christmas tulikuwa na style moja ya kupiga picha.
Eh. Ehe.
Hiyo siku ilikuwa ni siku ya out. Unaona ile kitu inaitwa ile ngonango. Ile ya super deep, super deep, super deep.
Dementia imeingia mzee. Eh, yes. Super Dip unajua ni ile kasoda ya tubo.
Unaichata unatafuta ni 10
Super Dip.
Eh.
bob, ni 10 bob.
Super Dip ni ile ilikuwa inatoka 5 bob na mtakunywa compound mzima.
Wewe unasema juice cola. Sijui ile ilikuwa na ka sachet kakuna.
Haiko ni juice cola, achana na hako.
Eh.
Hiyo sio glucose, super deep.
Wewe unasema gani mzee?
Hii inakuanga ya yellow. Ukichanganya inakupatia soda drum mbili.
Eh.
Hadi dambili.
Una
Hiyo ni vitu ya kanisa wote mshakunywa. Na ni soda ya pesa ngapi?
10 bob.
Mnakunywa drum mbili.
Ai. Hiyo tulikunywa.
Tena mna feel mmekunywa soda.
Ehe. Unakumbuka nini Christmas yenye ilikuwa inafanywa kitambo yenye ifanywi saa hii Kimbikimbi?
Mimi Christmas yenye ilikuwa inafanyika kitambo. Umeseuliza aje?
Kitu ni nini kitambo mlikuwa mnafanya Christmas yenye ifanywi saa hii?
Adi?
Tulikuwa tunaenda tunapiga picha, tunaenda City Park, tunaenda Uhuru Park, tunaenda City Park.
Ehe. Kwani siku hizi hampigi picha? Na nguo mpya.
Uhuru Park. Wewe basi umelelewa huku. Wewe hata hujui
Si
Tulikuwa tunaenda Uhuru Park.
difference.
umeishi Nairobi sana jameni, na maisha bado inakugonga, we rudi Bungoma. Uhuru Park miaka yake akiwa mtoto ni kitambo sana. You know?
Mimi Uhuru Park nilikuwa naiona kwa kitabu ya shule.
Kuna mtu ameishi huko, alizaliwa huko.
Sasa ndio maana.
Watu walikuwa wanapigwa picha hiyo wakati Uhuru Park, sasa wako State House.
Ah.
DJ Slice, you know, being the Christmas, eh?
Yes.
Being festive Eve, eh? Niko na performances za Christmas, sawa sawa?
Yes.
And sijui kwa nini wanaziita Christmas carols. Can somebody tell me, mbona zinaitwa carols? Why carols? You know, Christmas carols ni zile za Mary's Jesus Christ was born on Christmas Day.
That's boy was born on.
You know, hizo ndio carols. Mbona zingeitwa jina ingine?
Sasa ujue mimi chenye naweza sema kulingana na sisi tulikuwa tunaweka risala. Unajua risala? Ile mnakaa mlikuwa mnaambiwa saa 6 usiku Yesu anazaliwa. Mnakaa kwa mwezi.
Ehe.
Kuna siku ya Christmas kujai kosa mwezi. Mnakaa kwa mwezi mnaangalia Yesu akizaliwa.
Mnaingoja. Uko hapo saa 5:40 bado.
Mko nje nyinyi wote. Uko nje ni hizo tu ngoma zinaimba.
Carols tu.
Kwanza KBC.
Ehe.
Ah.
By the way, wale our viewers out there wanaweza tumia their Christmas stories.
Yes.
Kwa hiyo namba iko hapo chini ya WhatsApp. Send us your story. How interesting is it? Najua DJ Slice, kwanza wakati wetu sisi on Christmas Day ilikuwanga ni siku ya kwenda kanisa first thing asubuhi.
Asubuhi, alafu unaacha madhe akipika chapo.
Yes, madhe kwanga anaenda, madhe tu chapo.
Ni chapo.
Nyinyi mpigwe pasi kila kitu, mafuta kanisa.
Siku hizi tunakula chapo sijui 3 4. Kitambo madhe ulikuwa unakula moja na utamaliza.
Jameni. Chapati ulikuwa unawekewa kwa bag ni mzito kama textbook.
Bas, exactly.
Wacha chapati ya saa hii unaweka hivi, unaona mpaka kamera 4.
Wacha hii unaona Lodwar.
Chapati ya kitambo ilikuwa na weight.
Sijui ni nini, sijui ni difference gani ilikam.
Kasongo ye.
Pemali galai.
Ona wewe. You know, kitambo my friend ilikuwa vizuri yani mpaka there was a time mzazi alikuwanga anakuwa creative.
Yes.
Mnaanza kumwambia mapema, mam, nguo ya Christmas hiyo ni week 1 ya December kama saa hii.
Ukimaliza alikuwa anakuambia ukipita exam
Yes.
ukipata maybe 350 and above. Si tulikuwa tunafanya 500.
Ehe.
350 and above utanunuliwa nguo ya Christmas.
Ehe.
3, ukifika mpaka 400 atakununulia mpaka kiatu. Kiatu yenye ulikuwa unaletewa ilikuwa inaitwa Reebok.
Yes. Kiatu ilikuwa na soli inaisha Yesu akirudi.
Bas, na nguo ilikuwa inaitwa 05.
Yes.
Unakumbuka ilikuwa juu na chini.
0, 0, 5, kwanza kulikuwa na ya blue, ilikuwa type mbili. Kulikuwa na blue na silver. Ya silver ulikuwa unavaa kutoka mbali una shine kama nyumba mpya.
Sasa ujue.